Lakini leo katika mauaji tumetajiwa mume anamuua mke wake. Sisi kwenye dini ya Kiislamu tunaambiwa wivu upo, lakini sio wivu huu. Sisi wivu tunaujua, umetajwa kwenye vitabu vya kisheria, ni ule wivu labda amepita mwanamke barabarani kapendeza na nguo nzuri, unaona hivi, kwa nini mke wangu naye asipendeze na nguo zile unampelekea? Si wivu wa umemuhisi jambo unampiga mpaka unamuua. Hii ni dhambi mbaya sana, hata kwa Mungu dhambi mbaya sana. Sasa watu ni wagonjwa, kitu kinachowasumbua watu leo ni wagonjwa. Angalia, mtu kakosa nguvu za kiume anajiua, ni mgonjwa huyu. Babu anaenda kubaka wajukuu zake, ana miaka 89, hata nguvu za kiume hana vizuri huyu. Anaenda kubaka, mgonjwa wa moyo.
Labda nazo shehe, labda nazo sijui.
89 miaka. Kwa sababu sisi tunaamini kadri umri unavyoenda ndivyo uimara wa viungo unapungua, si ndio jamani? Leo manuamiru nakisu fil khalqi, Kadri umri unavyokwenda uimara wa mwili unapotea. Miaka 89 hakuna kitu. Lakini kinachomsumbua ni maradhi ya moyo alionayo. Mheshimiwa RPC, mimi nipongeze kwa ulichokiona, lakini niweke ombi. Hawa viongozi wa dini ili waweze, wawezesheni. Si muwawezeshe fedha, vipo vitu vinafanyika. Mfano leo zinaletwa kesi za ndoa kwa viongozi wa dini. Kweli tukiangalia huyu mwanamume ni muhalifu, hapo mengine majeuri, unamuita kumshauri aendeje na familia yake, anakaidi. Tunapowaletea watu wa hivi wakamateni. Mnapowakamata nyinyi mnasaidia huku kwenye dini kupata heshima, lakini mnawasaidia Watanzania. Huyu akiwa mfano kwa wengine, hata kwenye dini zetu wale ambao walikuwa na mpango wa kupuuza hawapuuzi tena. Tutaokoa haki na mama, la sivyo watanyongwa mno. Na ni kweli, ndio maana RPC hapa umeongea na kuona mpaka unataka kulia, kwa sababu kweli haya huwezi ukayazuia. Unamzuiaje mtu anaenda kujinyonga, hujui kama anaenda kujinyonga? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nikupongeze kwa hilo, lakini mwisho niseme huu ni ugonjwa wa moyo ambao ipo haja viongozi wa dini wakausema sana makanisani, misikitini na kwenye mihadhara mikubwa. Na tumuombe Mungu tukae taifa, tukae kama mkoa, tukae kama wilaya, tumuombe Mungu ili pepo litoke baya.
Lakini la mwisho kabisa ni swala la ukatili wa ubakaji hapa tu mjini, lakini vijijini huko hilo limeshakuwa kama ni jambo la nini, la kawaida. Unamkuta mzee kajichukulia kijukuu chake kaa nacho, baba kachukua binti yake kakaa nacho. Kwa kuwa leo mmetufungua macho na kutueleza kwamba jambo hili halifai, tunajua halifai, lakini sasa je, tuanzie wapi, tuishie wapi? Nikifika hapo, naomba kusema taarifa za aina hii mtazipata kwa mara kwa mara, kwa sababu kuna watu wanalia, wanateseka na vitendo hivyo, alafu hawasemi. Semina hizo tutakapoziweka za kumjenga mwanamke aliyeachika ajue kuachika sio kufeli maisha. Naomba pia tuwaeleze wakina mama, mtoto wako anapofanyiwa hilo usife nalo. Leo wakina mama, binti anafanyiwa hilo, mama anakufa nalo na anamwambia usiseme, usiseme, usiseme. Inakuwa ni siri na inafikia mahala hata huenda wakati mwingine mama hamwambii hata baba mwenye nyumba. Kwa hiyo hata baba hajui kama mwanawe kafanyiwa ukatili huo. Au vijana kwa vijana wanafanyiana mambo ya kifirauni, lakini wanasema ficha iwe siri. Tukiwaweka wazi kina mama watajua kwamba hili ni jambo la nini, la kawaida. Nikifika hapo sina ziada.
Badala ya kuwashirikisha wanakwenda kwa tuteli na kwa nguvu. Badala ya kukaa na wananchi, hao wana akili zao, wewe nao una akili na umetua, kaa nao, wape ushirikishi wa elimu shirikishi, hatimaye watakupenda mno, watakuambia na kwamba baba, tulikuwa tuna haya na haya na haya, yawezekana unaweza ukawasaidia zaidi ya hapo.
Tuwafuatilie ili kujua ni nini kinachowafanya wasije makanisani, kwa sababu aidha unakuta kuna mtu anagombana na mke wake, lakini anaona kwa sababu ya ugomvi ule akashindwa kuja kanisani, lakini matokeo yake atakayokuja mbele yanakuwa ni makubwa kuliko ukaenda ukamuona na ukawaona wote ukawaukaliza na ukaunganisha, inakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu matukio kama haya ina maana ni watu wanakuwa hawana Mungu ndani yake. Mtu yeyote anapokosa hofu ndani ya maisha yake, ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, kwa sababu ana hofu ya Mungu.
Lakini mtu anapokuwa na hofu ya Mungu anaogopa, kwa sababu kuna roho ambayo inamwambia jambo hili unalofanya halifai. Kwa hiyo kitu kikubwa tujitahidi sana kuhakikisha kwamba na tunapofanya mahubiri yetu katika makanisa tuhakikishe kwamba tunawahubiria watu kuachana na hizi haya taarifa tunazozipata. Hata kama ukipanga somo lako la kuhubiri, basi ingiza kwamba tuhakikishe tunalinda wazazi watoto wetu, kwa sababu wanaowafanyia watoto sio lazima wawe watu wa nje, hata wa ndani pia wanawafanyia. Kama tukiona huyo mzee wa miaka mingi alafu anafanya kwa babu zao, ni kwa sababu ana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndiyo inayotufanya sisi tuonekane watu wema, kwa sababu tunaogopa mabaya, kwa sababu tuna hofu ya dini. Hilo ni jambo jema ambalo pia tunalifanya, na pia kwa upande wa polisi, na pia mtu anapokuletea taarifa kwamba kuna mtu anafanya jambo hili, basi wewe unakuwa na maswali mengi ya kumhoji mtu yule mpaka anashindwa hata kukueleza. Wewe mtu akikuletea taarifa kama polisi, fanya uchunguzi ili kuhakikisha kwamba unampa moyo mtu yule naye aweze kufanya nini kukusaidia jambo lingine. Lakini utamuuliza nani kakwambia, au una chuki naye ndio maana unaleta habari hizi. Sasa ukishamwambia mtu ana chuki na atakuletea tena? Hawezi kuleta. Kwa hiyo polisi wanapopata taarifa kama hizi, pale pale wachukua hatua ya kuwafuatilia na kuchunguza ili huyu mtu awe na moyo wa kuleta. Nashukuru.